Watoto wa kike kwenye familia zetu muda mrefu tumewadhulumu kumiliki ardhi. Watoto wetu wote ni sawa. Timu zetu zitakazoenda kwenye wilaya zote tukahubiri. Baba una watoto sita, wawili wa kiume, wanne wa kike, ardhi yote unaandikishia watoto wa kiume. Sheria zetu zinataka haki sawa, lakini kama wewe hutaki mali zako ziharibike baada ya kufariki, maana kifo ni Mungu amepanga. Tunawashauri kupitia RITA tuandike wosia. Leo niwaombe wana Manyara, niwaombe ndugu zangu, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri amenipa nafasi hii. Nadhani ni Mungu amepanga ili niseme yale ya wana Manyara. Kesi nyingi za mirathi tunapelekana mahakamani kwa sababu wenye familia zetu tunaogopa kuandika wosia. Kuandika wosia si dhambi. Maisha yetu haya, hesabu zetu ziko kwa Mungu. Andika wosia. Ikitokea nimekufa, shamba langu lile la eka moja nampa mtoto wangu Naomi, ile nyumba yangu nampa mwanangu Aisha. Mkiandika wosia, baada ya mazishi tukizikwa, hakuna vikao vya kupotezeana muda. Sahihi sio sahihi? Lakini msipoandika wosia inakuwaje? Wajomba wanakuja, mashangazi wanakuja, watoto kaa pembeni. Huyu alifariki ndugu yetu, mali tutagawana sisi kaka zake kwanza. Wakati sheria inasema kabisa ya mirathi, mgao uko wazi. Akifa baba, mama na ya kwake. Naomba nisiseme hapa, sijui moja ya tatu, watoto sijui mbili ya tatu, wanajua. Sitaki kusema, sitaki kuingilia mahakama, watasema. Lakini wanasheria watasema, watawafundisha. Haya inakuwa tutakuwa salama. Kina mama mpo? Na sisi kina mama tukitimiza wajibu wetu, taifa letu litakuwa salama. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, ndugu zangu, hawa wote wa Tanzania wanahitaji wapate uelewa wa kisheria, lakini wale ambao wanahitaji huduma za kisheria waweze kupatiwa. Kwa hiyo tukizungumza ukatili wa kijinsia, kina baba mna kazi ya kupaza sauti kubwa, maana mkoa wetu wa Manyara una wanaume wengi ambao wakipaza sauti kubwa chini ya jemedari wetu, mkuu wetu wa mkoa Charles Makongoro na mwenyekiti wetu wa chama mkoa baba yangu Peter Toima, mkoa wetu utaendelea kuwa salama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waalikwa, naomba nieleze kwenu kampeni hii ina madhumuni gani. Kampeni hii ambayo tunaizindua siku ya leo ina madhumuni yafuatayo. Kwanza ni kuongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo hatujaja kutatua tu migogoro, tumekuja pia kuwaelimisha Watanzania kuhusu haki zao. Haki za ndoa ni zipi? Elimu hiyo itatolewa. Na ndugu katibu mkuu, kwa kuwa mkoa huu unaongoza pia kwa ukatili, niombe package yetu itakayoenda huko, wananchi wetu waelezwe vizuri kuhusu sheria ya ndoa. Sheria yetu ya ndoa hii inayolalamikiwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio kwamba ni sheria mbaya, ni vifungu viwili tu ndio vina matatizo, kifungu cha 13 na 17 ambacho kinazungumzia umri wa mtoto wa kike kuolewa. Lakini sheria ile na vifungu zaidi ya 160, vyote ukivisoma ni vizuri, kama vina mapungufu ni machache. Sheria yetu ya ndoa imeeleza hata ndani ya ndoa kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu wawili. Kama nieleze tu, haya ni ya kwangu, hayako kwenye hotuba. Muunganiko wa hiari wa watu wawili wenye akili timamu. Sheria yetu inakataza mtu kumwoa mtu ambaye ni kichaa, ni mtu mdogo ambaye hajajitosheleza. Lakini pia kwenye ile sheria inaeleza ni ndoa ya namna gani. Kuna aina nyingi za ndoa. Sheria ile inaeleza corporal punishment haitakiwi kwenye ndoa. Unajua tunaogopa sana kuongea haya mambo, ndio maana unyanyasaji unaendelea. Sheria ile, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba watu wetu waipitie.
Huko tunapoenda kwenye wilaya zote, watu waelezwe corporal punishment.
Kibali cha Mungu kuweza kujali haki za watu wengine, wametuambia viongozi wetu wa dini, na mahali penye kujali haki za watu wengine panajali maendeleo, utu na amani. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana, tunawapongeza wizara kama wadau wakubwa sisi kwa msukumo walio nao, kwa viongozi wote kuanzia Mheshimiwa Rais ambaye alianzisha hii kampeni, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watu wote katika Wizara ya Katiba na Sheria na taasisi nyingine za serikali pamoja na wadau wa maendeleo ambao kwa pamoja tumesimama leo hapa kutaka kuzungumzia msaada wa kisheria hasa kwa wale ambao hawawezi kupata. Kama LSF kwa kweli tunajisikia fahari kwamba tumekuwa sehemu ya hii safari na sehemu ya hii safari kwamba tumeweza kuwa na watu wa msaada, tumeweza kuwajengea uwezo watu wa msaada wa kisheria zaidi ya 4,000 na katika halmashauri karibu zote 184 Tanzania bara na pia tuko Zanzibar, na hata hapa tunao ambao wamefanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya LSF kutoka Mbulu, kutoka Simanjiro, Hanang, Babati, wilaya zote za huu mkoa LSF imeshirikiana na watoa huduma wa msaada wa kisheria kwa karibu sana. Na kwa kweli hawa watu wanafikia watu wengi. Kwa takwimu ambazo sisi tumezitumia ni zaidi ya milioni 7 katika nchi ya Tanzania, na wametatua mashauri zaidi ya 70,000 kwa mwaka, na asilimia 60 mashauri haya yanatatuliwa katika ngazi ya watoa huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kinatoa haki ya watu, unamfuta mtu ambaye ana huzuni machozi yake, lakini inapunguza msongamano wa kesi mahakamani na kuleta ufanisi wa rasilimali watu na serikali kwa ujumla. Kusema kweli, ina badala ya serikali kutumia rasilimali nyingi kwa mambo mengine, hasa kwenye kesi mahakamani, inatuliwa huo mzigo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki wetu katika kampeni hii ni chachu kubwa katika utekelezaji wa shughuli zetu. Nasi tunaahidi kushiriki kwenye kamati zote zilizoundwa kwenye halmashauri na katika kila mahali ambapo kutakuwa na zile siku 10 hasa hata hapa Manyara za utekelezaji wa kampeni hii. Tumejipanga kusema kweli, nasi tunataka kuwa pamoja na wizara, tunataka kuwa pamoja na wadau wengine na hasa watoa huduma za kisheria. Tunataka kuleta tija kwa wananchi wasio na uwezo na hasa kumudu gharama za wanasheria. Tungetamani sana sana kila mmoja apate haki, haki tu sio ya kikatiba, zaidi ya haki ya kikatiba, haki ya kuzaliwa na kuumbwa kama ambavyo viongozi wa dini wamesema. Kwa hiyo tunawapongeza sana wizara kipekee kabisa na watendaji wote wamekuwa mfano na msukumo kuhakikisha kwamba wadau wote tunashirikishwa na haki inapatikana pasipo vikwazo na ushiriki kikamilifu wa wadau. Kwa hiyo siku ya leo hapa Manyara, sisi kama LSF tunataka kusema tutaendelea, tutakuwa pamoja na hii kampeni kwa miaka 3 ijayo, na tunaamini tutashirikiana vizuri na watu wote.
Mheshimiwa Naibu Waziri na mgeni rasmi wetu katika shughuli ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba pia nikutaarifu kwamba pamoja na kuunga mkono kampeni hii, maelekezo ya serikali kwa viongozi wote wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa na wa kuajiriwa katika halmashauri za miji na halmashauri za wilaya, katika kata zetu, vitongoji vyetu na tarafa zetu, tukaipokee kampeni hii na tuwape ushirikiano wanaokuja kutoa elimu na msaada kwa wananchi ili kampeni hii hiyo ni ya mafanikio. Ndugu wananchi wenzangu, sisi wote tunafahamu tunayo matatizo ya mirathi yamekosa majibu kwa sababu hatufahamu haki zetu za kisheria. Tunayo matatizo ya kindoa kwa maana ya talaka ambayo yamekosa ufumbuzi kwa sababu hatujui taratibu za kisheria. Tunayo matatizo ya umiliki wa mali ambayo yamekosa majibu kwa sababu tu hatufahamu haki zetu za kisheria. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameileta kampeni hii kuwasaidia vijana, kina mama, wazee na watoto, wale wote wasiozifahamu haki zao wafahamu ni namna gani wanaweza kuzipata kupitia msaada wa kisheria ambao mnakwenda kutolewa katika maeneo yenu. Kwa hiyo tukuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sisi serikali kupitia mamlaka zetu za vijiji, vitongoji, tarafa, wilaya na halmashauri tutatoa ushirikiano wa kutosha na tutatengeneza mazingira mazuri ili kampeni hii iwe ni ya mafanikio. Kabla sijamaliza kutoa salamu za mkuu wetu wa mkoa, naomba nisisitize umuhimu Wa wananchi kujitokeza katika maeneo yote ambayo kampeni hii itapita. Lengo ni nini? Kwa sababu huna wakili, huna mwanasheria, uwepo wa kampeni hii utakusaidia kumaliza matatizo ambayo umekaa nayo muda mrefu, lakini pia utayapata bure, badala ya kulipia utasaidiwa bure. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu mkajitokeza. Na Manyara ni Manyara ya wajanja, sidhani kama fursa hii itawapita. Baada ya